Wasanii wa Bongo Movie walienda kumsurprise Shamsa Ford katika baby shower yake. Walimfanyia baby shower ya surprise. Shamsa alikuwa surprised kweli kweli, alilia, na kama mnavyojua sasa hivi ni mjamzito na anatarajia kupata mtoto wakati wowote. Lakini sasa kuna vituko ama vitimbwi ambavyo viliweza kutokea kwenye hiyo sherehe, mojawapo ikiwa ni hii picha ambayo Aunty Ezekiel anaonekana akiwa anamtunza pale Shamsa, lakini sasa kameramani bwana akawa ampiga kwenye engo yake, lakini tulichokishuhudia ni kitu ambacho watu wengi hawakutarajia. Na hii picha imepostiwa na Shamsa Ford mwenyewe, na sijui kama alijua kwamba itakuja kutrend na kuleta balaa, lakini yote kwa yote watu wameidaka, yaani wambea waliinyaka mapema sana. Na kama mnavyoona hizi ndio picha za kwenye hiyo baby shower, na hii ndio picha ya Aunty Ezekiel ambayo ilipata kutrend sana kutokana na the way ambavyo makalio yake yamekaa. Na kama mnavyojua bwana, Uturuki ilifanya kazi hapo inasemekana, na watu wakapata kuona kitu ambacho hawajazoea kukiona kwa Aunty Ezekiel, na kuona okay, kumbe auntie bwana akijipigaga picha mwenyewe anatafutaga engo, na akipigwa na engo ambazo za kustukiza mambo ndio yanakuwa hivyo. Kwa hiyo Shamsa Ford ameposti hiyo picha na hatimaye ikazua kizaazaa. Okay, tukiachana na swala la Aunty Ezekiel, tutarudi tena baadaye ni kuoneshe jinsi ambavyo amekuja kuprove watu wrong kwamba hilo sio kalio langu, amewajibu Aunty Ezekiel kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini tuzungumzie kwanza hii sherehe nzima Shamsa Ford na marafiki zake hawa ambao waliamua kujiorganize na kuweza kumsurprise kwenye hiyo baby shower yake, na wakamletea zawadi kadha wa kadha. Watu walikuwa ni wachache tu, wako kama 8 hapo ambao waliamua kujiorganize na mwisho wa siku wakaja kumfanyia kitu kizuri sana mama Kijacho huyo hapo. So amepata vitu vingi kama zawadi, ikiwa ni pamoja na beseni vya mtoto, vitanda vya mtoto, na vitu vingine kama hivyo. Lakini kubwa kuliko Shamsa alilia kiukweli kutokana na hiyo surprise ambayo aliletewa na kina Aunty Ezekiel pamoja na marafiki zake wengine maskini, kwa sababu unajua kuna nyakati ambazo una feel emotional kwa sababu unaona kumbe na mimi ni mtu, na mimi ni binadamu jamani, kuna watu wananipenda, kuna watu wananifikiria na kunijali. So hiyo inakuwa inaleta kitu fulani hivi cha kuona kwamba okay, kumbe na mimi na exist, kwa sababu watu wengi sana dunia ya leo wanaishi kwenye mateso, wanaishi kwenye stress, wanaishi kwenye depression, lakini inapotokea watu wanawafariji na kwa surprise kama hivyo, basi inakuwa ni kitu kizuri sana sana kwa upande wao. Lakini sasa issue iliyokuja kutrend tena sio ya Shamsa Ford, bali imekuja kutrend issue ya kalio la Aunty Ezekiel. Mimi nikaona sio kesi bwana, hebu acha tupite kwenye ukurasa wa Aunty Ezekiel ili tuweze kujihakikishia kweli kalio la auntie ndio liko vile. Picha linaanza, nikacheki hii picha, nikaona hips ziko vizuri tu, zimekaa mahala pake. Sasa kitu gani ambacho kinaleta mtafaruku? Nikaja hapa pia hips liko sawa. Bwana. Nikaja hapa ametugeuzia kidogo kiwowowo iko kiko sawa. Shida iko wapi? Okay, tukija hapa utaona sasa akigeuka nyuma. Bwana, kalio ndo hilo hapo hilo. Sasa nikasema isije kuwa anacheza na engo huyu mwanamke, nikaona so case. Kuna video ambayo mwenyewe baada ya kuona kwamba watu wamemwattack sana kwenye mitandao akaamua kuiposti ili kuweza kuapprove watu kwamba jamani, mimi lile sio kalio langu, bali kalio langu ni hili. So hii video ameiposti makusudi mara tu baada ya kuona watu wamezidi kumwattack kule kwa Shamsa Ford, na akaamua kutuonesha wowowo. Na ukiangalia vizuri video utagundua kwamba ametumia muda mwingi sana kutuonesha sehemu za nyuma za mwili wake kama mnavyoweza kuona, ili muweze kuamini kwamba kule kwa Shamsa ni mpige picha ndio ambaye amezingua na sio kwamba yeye yuko vile. Lakini mimi nikasema no, sio picha zote atacheza na engo. Hebu tuone hii video. Tuone tena. Bado hujasema. Na utasema. Yaani mpaka useme. Mimi bwana kuna sehemu nataka niigandishe video ili tuweze kuangalia vizuri kabisa hilo kalio. Jamani. Basi sawa, naona amegeuka kwa haraka sana, lakini tayari tumeshaona linataka kufanana na lile la kule lile. Ehe. Anyway, lakini yote kwa yote sisi tunamtakia kila la heri Shamsa Ford katika safari yake mpya ya kuwa mama, na Mungu akapate kumsaidia ajifungue salama kabisa usalimini na maisha yakapate kuendelea. Na wale ambao ni mashabiki wa Shamsa, basi msiache kumsupport mwenzenu kwenye biashara yake ya vijora, msiache kumsupport kwenye YouTube yake, ana YouTube yake, nendeni kwenye bio yake mtapata kuona pale. Kama wewe ni shabiki wa kweli utamsupport, na kama wewe ni shabiki maandazi basi utaendelea tu kucomment na kuangalia angalia anafanya vitu gani huko kwenye social media. Tofauti na hapo, basi be supportive.
Kewa ishike.
Leta nione. Huyu vipi huyu? Wanaume mmesikia?
Shamsa na mumewe wana kipindi chao kizuri sana pale YouTube, na kipindi chao hiki kinahusiana na maisha ya ndoa, uzazi, ujauzito, hasa safari ya mama kijacho inavyokuwa na misukosuko na vitu kama hivyo. Ni kipindi kizuri sana. Mimi nimekiona na nimeona kiukweli ni kipindi ambacho kinavutia sana, kinafundisha pia, kinaelimisha, lakini pia video ni nzuri, zina quality ya kutosha pale YouTube. Kwa hiyo cha kufanya tu nenda ukajionewe mwenyewe pale YouTube.
Yo, I'm internationally known on the microphone. I got
Shamsa ni moja kati kwa wale ambao sasa wapya wapya mnamuonaga tu Shamsa kwenye mitandao ambao hamumjui vizuri, mmemjulia Instagram, ni kwamba Shamsa ni moja kati ya waigizaji wa zamani sana. Huyu ni level za kina Johari, kina Mainda huko, ndio watu ambao walikuwa wakiigiza nao zamani. Kwa hiyo ni level hizo, na amekaa kwenye game muda mrefu sana bila kuporomoka. So ni moja kati ya mastaa ambao ni maregend kwenye hii tasnia ya movie, bwana, drama na vitu kama hivyo. Amekuwa akifanya vizuri sana miaka mingi, miaka nenda miaka rudi, na ameshaolewaga pia na mfanyabiashara mkubwa tu wa maduka ya nguo, alikuwa anaitwa Chidi Mapenzi, akaachana na baada ya miaka mingi kupita akapata tena penzi jipya ambalo ndio la huyo jamaa anaitwa Mlilo. Huyo hapa kwa wale ambao hawajamjua mume wake, ni huyu ndiye mume halali kabisa wa Shamsa Ford, amefunga naye ndoa. Na picha za ndoa jamani ziko wapi tena Shamsa? Bwana, picha za ndoa ziko wapi? Okay, ameposti picha akiwa bi harusi, alipendeza sana mwenyewe. Lakini pia siku ya harusi ndio ilikuwa kama hivyo. Shangwe na vigeregere, shamra shamra zilikuwa ni nyingi sana siku hiyo ya harusi. Kwa sasa hivi tena amepata bahati ya kuolewa mara ya pili na mume wake huyo Mlilo, na maisha yanaendelea vizuri kabisa. So guys, hiyo ndo habari ya leo. Bwana Shamsa Ford na ndugu yake hapa. Hivi ni ndugu yake? Nilisikia kitu kama hiko. Kwa sasa anaishi nje ya Afrika, sijui ni nchi gani hasa, lakini ni jamaa fulani hivi ambaye anafanya sarakasi sana, anajua kuvikunja kunja viungo vyake barabara. Mimi sina la ziada guys. Bye bye.